Yesu asifiwe. Tuzo hizi watapewa wale ambao walikuwa ni waanzilishi wa kanisa hili kwa kutambua mchango wao kwa mpaka kanisa letu limefikia mahali hapa. Kwa hiyo nitakuwa nikiita majina alafu watapewa tuzo zao. Nitamwomba mama yetu, mama mchungaji Eva Suleiman Kihama, atakuwa akija, na wakati akija tutakuwa tukimpigia Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu wakati mama yetu anakuja mbele. Basi atakuwa akipatiwa. Asante sana. Basi atapewa na hii tuzo nyingine, hicho ni cheti cha kutambua. Mama B, tafadhali, kabla hapo Mama B nakuomba tafadhali tusaidie hata kusoma maneno yaliyoandikwa.
Hapa ni cheti cha pongezi kimeandikwa, imetolewa kwa Pastor Eva Selemani Kihama kwa kutambua huduma yako na kujidhabihu kwako kwa miaka hii 26. Imesainiwa na katibu wa kanisa na mchungaji kiongozi, na neno linatoka katika Waebrania 6:10. Imetolewa na TAG Kange Miracle Center tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2024.
Amina, barikiwe sana mama mchungaji Eva Kihama, tunatambua sana mchango wako. Basi nitaomba Mama Grace Dickson Mhando naye atakuwa akija. Wakati anakuja tutampigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele kwa jinsi alivyomtunza kuanzia kanisa linaanza mpaka leo miaka 26 bado tuko naye na ana nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Cheti cha pongezi imetolewa kwa Mrs. Grace Mhando kwa kutambua huduma yako na kujidhabihu kwako kwa miaka hii 26, Waebrania 6 mstari wa 10. Amina.
Soma hayo maandiko yameandikwa kwa Waebrania.
Na hii ni pongezi ingine, tuzo inasema miaka 26 ya huduma imetolewa kwa Mrs. Grace Mhando. Jisikie fahari kwa ajili ya kazi nzuri ya huduma uliyoifanya. Tunakushukuru kwa huduma na kujitoa kwako. Waebrania 6 mstari wa 10. Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu Grace Mhando kwa jinsi alivyojitoa na jinsi Mungu alivyomtunza mpaka leo tuko naye. Basi zawadi nyingine ni cheti cha kutambua mchango ambao amelitoa kanisa la Chumbageni. Naomba mama askofu mstaafu utatuwakilisha. Ni cheti cha kutambua mchango wao wa kuja kuanzisha tawi hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Cheti hichi kimeandikwa cheti cha pongezi kimetolewa kwa kanisa la TAG Chumbageni kwa kutambua mchango wake wa huduma ya Injili ya kufungua tawi TAG Kange Miracle Center. Naomba wakasoma Waebrania 6 mstari wa 10. Mungu awabariki sana.
Basi mbarikiwe sana kanisa la Chumbageni kwa namna walivyojitoa na kufungua kanisa hili na kulisimamia mpaka leo linaendelea vizuri. Cheti cha mwisho wapendwa, kitakwenda kwa mchungaji wetu kiongozi, Mchungaji Daniel Daudi Mapunda. Wakati anakuja tutakuwa tukipiga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu, makofi mengi na vigelegele, tukitambua mchango wake wa huduma na namna alivyotumika mahali hapa. Anaingia namna hiyo mchungaji wetu Daniel Daudi Mapunda kwa shangwe na bashasha kabisa.
Miaka hii 26. Mkasome Waebrania 6 mstari wa 10. Mungu awabariki. Na tuzo imeandikwa miaka 26 ya huduma, imetolewa kwa Rev Daniel Daudi Mapunda. Jisikie fahari kwa ajili ya kazi nzuri ya huduma uliyoifanya. Tunakushukuru kwa huduma na kujitoa kwako. Waebrania 6 mstari wa 10. Amina. Barikiwa.
Mchungaji anamshukuru Mungu kwa namna Mungu alivyomtumia kwa miaka yote 26. Basi kwa wakati huu bila kupoteza muda, kwa dakika chache nitaomba mama mchungaji msaidizi utasema neno tu kwa dakika chache, alafu mchungaji kiongozi naye ataongea.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika siku hii ya leo ya maadhimisho ya miaka 85 na miaka 26 ya kanisa la mahali pamoja. Ninamrudishia Mungu sifa na utukufu, maana ni yeye aliyeniwezesha kufika mahali hapa. Haikuwa kazi rahisi, lakini ukiwa na Yesu kazi inakuwa rahisi. Hakuna linalokuwa gumu kwako kama utakuwa na Yesu. Aliniwezesha pamoja na mwenzangu niliyekuwa naye, tulianza pamoja mpaka tukafika hapa. Jina la Bwana litukuzwe, tumrudishie sifa na utukufu. Ni wape neno moja. Nafikiri askofu mstaafu amesema ni saa 12 kasoro. Na ndivyo ilivyo. Hesabu 49 mpaka leo. Usiangalie vyeti vimeandika nini. Vyeti hivyo niachie. Ila nakupa kitu halisi. 49 mpaka leo. Ni kwamba ninakula miaka ya pension lakini bado nina nguvu. Zimetoka wapi? Zimetoka kwa Yesu. Usimwache Yesu. Mng'ang'anie Yesu kama Yakobo alivyomng'ang'ania yule malaika. Usimwache mpaka mwisho wa nini? Wa safari yako. Wala usikate tamaa kwa changamoto. Nimeambiwa niseme machache, lakini nitasema moja tu ambalo ni kubwa mno na wewe utalibeba. Wagonjwa wa kansa hawaponi. Si ndio eh? Lakini mimi nimepona kwa sababu ya Yesu. Haleluya. Ndio, nimepona kwa sababu ya Yesu na leo niko mahali hapa. Shetani alifikiria ataniweza lakini hakuniweza, maana niling'ang'ania kwa Yesu. Hata pale nilipokuwa naona roho yataka kutoka, bado nasema Yesu na wewe, sijamaliza kazi na sitakufa, nitaishi niasimulie matendo yako makuu. Nipo mpaka leo. Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Usikate tamaa, narudia, hata ukipita kwenye changamoto za aina gani. Hivi kuna ugonjwa jamani mbaya kama kansa? Lakini unanionaje? Niko super kilo 91. Naona eh? Kwa sababu ya aliye juu aliyenifikisha hapa siku ya leo ya maadhimisho. Na wewe kaza mwendo ili siku moja watoto nao wawe cha kufanyaje? Cha kusimulia kwa ajili yako. Nina wajukuu 10. Nasikia eh? Na vitukuu 6. Na kingine kiko nyumbani. Shauri ya Yesu. Ninajivunia Yesu. Yesu ndiye mambo yote katika yote. Na Mungu awabariki sana.
Jamani, Bwana Yesu na asifiwe.
Bwana asifiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini sitasema mengi sana. Mahali hapa mlipofikia ni pazuri sana, ni vema. Ni muhitaji Mama Kihama kwanza aje hapa mbele na Mama Chiragara na Mzee Dickson. Huyu baba na mama watakuja. Hawa watu na wahitaji ili nikitoa ushuhuda wako hapa na wanaona. Mama Chiragara na Mzee Dickson. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Yaani nikisimama hapa nilipo najivunia kwanza huyu mama. Huyu mama alikuja wakati naishi Ngomeni, alikuja kununua miti kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Lakini kama alinishuhudia kitu kikaingia ndani yangu. Isitoshe, huyu mama wakati naoa hapa ndiye aliyefanyika kuwa shangazi yangu kule Kilimanjaro. Jamani, Bwana Yesu nasifiwe. Nilikuwa sina shangazi wala baba. Jamani, amina. Kwa hiyo huyu mama mpaka kesho bado namuita shangazi, maana ndiye aliyebeba mzigo wote. Jamani, amina. Mama, Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini salamu nyingi sana kwa mke wako. Amina, ubarikiwe sana. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mama Chiragara aliondoka. Amina, watu wa Mungu. Pia nimshukuru huyu baba. Huyu mzee amenijenga kiroho sana. Natoka naye mbali sana mzee wa watu. Nimejenga kiroho mpaka nimefikia hapa. Nilijifunza kitu kwa huyu baba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili za kibinadamu, kama sivyo, wakati sina mke tunapiga matofali kule, akanitajia mke wako ni fulani, halafu hapa kanisani simuoni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa nashangaa. Muulize huyu mzee, nililia mpaka machozi. Mtu wako na Bundara tunapiga matofali kule, unakumbuka mzee? Wakasema bwana, yani Happy na Nyambuya wakioana hawa watu watapendezana. Sasa mtu huyo sijawahi kumuona kanisani hata siku hii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mimi nilikuwa mhitaji wa mwanamke. Jamani, amina. Nilikuwa mhitaji. Sasa huyo mtu anayenitajia sijawahi kumuona kwenye ibada. Anakuja mara moja kwa mwezi kanisani. Nikamuona kwa huyu mzee. Nilikuwa kwa nani? Nilikuwa kwa mzee. Nikauliza nikasema, hivi Happy mwenyewe ndio huyu? Huyu mzee akaniambia ndio huyo Happy tulikuwa tunasema juzi. Sasa jamani wapendwa, amina. Humu ndani kanisani na hali ya Happy ilikuwa vitu vingine tofauti. Kwamba na uwezo nikajaji kwamba nikamuoa Happy. Mahesabu yangu ni wasichana warembo waliokuwa humu ndani. Kuna na wasichana wa Kirundi wako hapa. Walikuwa hapa wasichana warembo wazuri. Jicho langu liko EAGT nani? Ni Pentecost liko hapa kanisani. Mchungaji huyu hajui.
Kwa hiyo Happy umemweka pembeni.
Yaani hayupo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe kama kimeumbwa na watu halafu machozi yakatoka, kitu kinaenda kufanya nini? Kutimia. Mungu akubariki sana baba kwa upendo wako na kwa kunitunza. Jamani, amina. Mimi nilikuja hapa kutoka Mkanyageni, maisha yangu yalikuwa ni hatari. Saa zingine nilikuwa naenda kula ugali kwa hawa watu. Niwaambie tu ukweli, siwafichi. Hawa watu wamenitunza mpaka chakula cha mwilini na cha rohoni. Hawa watu. Yaani nikiona haipendezi pale ndani nilikopanga, naenda taratibu tu mdogo mdogo na vizia. Nishapikwa tu ile jioni na mimi nakaa na kula. Nawaambia asanteni wapendwa, naenda naondoka. Wapendwa, amina. Huyu mama amekuwa msaada mkubwa sana. Mkubwa sana katika maisha yangu. Nilikuwa mimi sina uwezo wa kusimama hii madhabahu. Yeah. Huyu mama alikuwa ananiachia majukumu ya kila Jumapili shule wanafunzi na tena nipigia saa 6 usiku. Nyambuya mpendwa, Kesho simama shule wanafunzi na mamlaka, alafu sijajipanga. Nitakwenda sema nini pale? Lakini nilivyokuwa nikisema watu walikuwa wakielewa. Jamani, amina. Mama na baba, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mmenipa jembe. Mke wangu sasa hivi ni mkurugenzi wa idara ya watoto section, ni katibu wa idara ya watoto jimbo. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe kupitia nyinyi. Barikiwe sana. Amen. Huyu baba tulikuwa na huyu mama kulikuwa na michango ya shilingi 5,000 kila mshirika. Alipokuja pale nyumbani kwangu akasema, mchungaji, nikuandike mchungaji nani? Unaelewa? Mnanipata hapo eh? Nikaambia mama, mimi mchungaji leo? Mimi sio mchungaji. Andika Nyambuya. Akaandika Nyambuya akaondoka. Siku moja tuko na maombi hapa. Baba huyu nilikuwa namuita Leonard. Leonard katoka nje, ndio mchungaji msaidizi. Lakini bado anasema Leonard anakuita mchungaji mimi. Vile vitu vikawa vinaumbika ndani yangu, halafu moyo wangu haupendi. Mama Kihama alisema hivi, Nyambuya inatakiwa umishonari. Lile ndio likaingia vizuri sana ndani yangu, lakini na uchungaji halikuwepo kabisa. Halikuwepo kabisa. Hawa watu vinywa vyao walivyotumiwa na Mungu, hatimaye leo nimekuwa mchungaji. Lakini kazi ya uchungaji, wapendwa, uitwe. Huyu amefika kwangu kuhubiri mkutano mwaka jana, ulikuwa mwezi wa 9, mwezi wa 9. Aliona haya. Yaani uchungaji uitwe, usijipeleke mpendwa. Mimi nikwambie tu kweli. Maana ukienda utafeli. Utafeli tu. Usione watu wakivaa suti hivi. Hey, mpendwa. Hizi suti
Zina gharama zake.
acha, acha. Acha kabisa nikwambie. Yaani ukimwona huyu baba ana kitambi, ana nini, anaishi na gari na nini, lakini gharama ya huyu baba alikotoka mpaka hapa alipo ni kazi. Bali kanisa hili watu walikataa kabisa kwamba sio mchungaji. Kabisa wapo. Lakini sasa hivi ukiwacheki maisha walionayo ni yaani mpaka sasa hivi sielewi. Hivi Kaombo yupo nani? Kaombo alikuwa anaitwa nani Kaombo? Steven Kaombo. Steven Kaombo. Kaombwe B yupo au na yeye ameshakimbia?
A.
Kaombwe
Hapa yuko B, A alishaondoka, yuko ana kanisa.
B ndio yupo. A ndio ana kanisa.
Eh.
B ndio yuko hapa.
Eh.
Jamani amina. Huyo A huyo ndio alikuwa anatufundisha tusitoe mafungu ya nini? Ya kumi. Hiyo laana mpendwa. Yaani kuwepo na mtu hapa mshirika anasema usitoe mafungu ya kumi atafaidi mchungaji. Hiyo laana. Hiyo laana kubwa sana. Mama Chiragari ni shahidi. Mimi nilikuwa kila nikipata shilingi moja tena nilikuwa napeleka nyumbani kwake, bwana hela hii hapa. Nisije nikapakwa mawe. Mimi nilikuwa nashikilia hilo ile neno la kupakwa nini? Nikipata tu hela napeleka, nisije nikapakwa mawe. Napeleka. Sitaki kuzitumia. Jamani wapendwa, amina. Lakini tu wazazi wangu nyinyi wawili, baba na mama, kwanza niwashukuru kwa yale ambayo mmenikirimia, mmenitoa mbali mpaka sasa hapa nilipo. Mchungaji wangu umefika mpaka nyumbani, umeona ile huduma ni nzuri, inaenda vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yote haya ni maombi ya huyu baba. Haya maombi ya nani? Na siwezi hata siku moja nikakaa nikadharau watu walioniongoza hapa kanisani, hata siku kumtamkia vibaya. Yaani hata haitatokea. Wala huyu baba sitakaa nikatamka neno baya kwa sababu ni laana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki wazazi wangu kwa siku ya leo. Nipige magoti mbele yenu kwamba mniombee baraka. Kazi ndio naye ni nzito.
Mwangalizi njoo tusaidie, njoo tumuombe katibu na makamu askofu hapa Mchungaji Kihama, karibuni tumuombee mtumishi wa Mungu. Karibuni wa mama wachungaji pale, karibuni vijana wetu, malimbuko wetu wa kwanza jamani, huyu na amekuwa mchungaji sasa ni kiongozi yeye pia kule na mke wake pia ni viongozi wa section. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu kete pale pa juu, tazama mtumishi wako huyu tumemleta mikononi mwako, amefahamu na kutambua kwamba ametoka mahali hapa na ya kwamba Bwana.
Saikolojia akiwa hapa kwa vinywa vya watu mbalimbali kwamba unamuita, na hatimaye baadaye akakubali wito wako, na sasa anatumike katika mji wetu wa Dodoma. Baba, nakusihi ukamtie nguvu, kamtetee na kupigania, mjaze ufahamu na busara na hekima zitokazo kwako juu mbinguni. Weka vipawa na karama zilizokuwa ndani mwake, akaweze kutumikia na kujenga ufalme wako. Tunamweka wakfu kanisa lake Bwana likaongezeke na kuzidi, na yote mahitaji yanayohitaji katika kanisa lake wapate jengo la kudumu. Kwa utukufu wa jina la Yesu tunamweka wakfu mtumishi wako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Bongo mwanangu, nipe tano mwanangu. Bongo tano tano mwanangu. Jamani, hawa makamanda hawa hawana shida kama kawa. Tuko vizuri, na siku moja tutakuja kuona kuna askofu anapatikana kutoka hapa. Anapatikana bonge la askofu mchungaji anatokea mahali hapa. Mungu awabariki sana. Sina maneno mengi, niwaombe tu sasa niwape mkono. Tukienda pale nje tupate kidogo riziki mantashara atashufu nani karila. Asante sana, barikiwe sana. Uongo uongo mwanangu. Kamanda, karibu sana. Barikiwe sana. Naweza kwenda pale nje sasa, tutoke pale nje. Pale tuko mmekaa pale, nendeni pale pale tukakae pale. Karibuni sana.